Wini, mwathirika wa madawa za kulevya ndani ya mwaka mmoja na nusu, na tangia nilipokuja kunywa dawa sasa hivi na miaka 2 na kunywa dawa, kwa hiyo nina unafuu.
Ulikuwa mfanyakazi au mfanyabiashara?
Mimi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa na saluni yangu, lakini tena baadaye nilipokuwa natafuta dawa nikaja nikafunga nikaacha, nikawa tu niko mtaani nahangaika.
Nimetumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, si chini ya miaka 36. Nilikuwa natafuta mbinu na jinsi gani nitakavyoweza kutoka katika janga hili. Nimejaribu kwenda soba, nilishindwa. Nimekaa si chini ya miezi 6, nimetoka, lakini nikaendelea kutumia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiunga na kituo hiki, nimeanza kunywa methadone na nimedumu katika kituo hiki cha Temeke Mati kwa muda wa miaka 3 na sasa nimemaliza. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ningewaomba waheshimiwa kwamba tupo kwenye changamoto, labda mimi na wenzangu ambao wamemaliza, je, tunaishi vipi? Kwa sababu hatuna ajira, hatuna biashara. Kwa hiyo upo uwezekano kwa hali hii unaweza ukajistukia unarudi tena katika masuala ya uvutaji. Sasa nilikuwa nawaomba kwa nafasi hii tulioipata kuongea na waheshimiwa, naomba mtusaidie, mtuwezeshe ili tuweze kulisha familia zetu, kurudi katika mstari ambao kama wenzetu walivyokuwa nje ambao hawana matatizo yote, na sisi tunataka kurudi katika mstari ule.
Katika hizi sababu za adhabu za ovyo tunazozipata hapa, mimi juzi tu ndo nimeanza kunywa dawa jana, na hata dokta mkuu nilishakwenda kumshtakia, lakini nimepewa adhabu kwa kwenda kushtaki kwa dokta mkuu. Nimefungiwa 14, nimerudi kwenye madawa. Angalia mikono ilivyovimba dokta. Hao ndugu zangu wa Bunge, Mama Salma, tunakushukuru kwa kutuletea hii dawa, inatusaidia toka 87 navuta unga mpaka leo. Methadone ndio imenisaidia. Nimekwenda soba, nimekwenda sehemu nyingi tu sikusaidiwa, lakini methadone naishukuru. Miaka watatu sijavuta madawa kulevya, lakini hii adhabu ya juzi tu ndio imenirudisha kwenye madawa kulevya. Hivi nimeanza tena upya, yaani miaka 3 nilokula ile ni bure, nimeanza upya tena 30 kwa sababu adhabu nimepigwa picha sehemu hizi alizosema humu tusikae kae, kwa sababu hatuna mipango ya kufanya, hatuna shughuli kama alivyosema ndugu yangu pale, tunakaa kaa hatuna shughuli. Sasa wanatupiga picha, wakitupiga picha kilitoa dokta mwezi. Mimi nikaona sina msaidizi mwingine kama nyinyi hampo, hatujui tutakupateni wapi na kukupateni kwenu shida. Nikaenda kulala kwa dokta wangu mkuu, nikamwambia baba, sijakuja kumshtaki mtu hapa, nisaidie wewe, shahidi yangu wewe mwenyewe. Akatoa rufaa, sijui kama aliongea nao vipi. Mimi najua alipotoka juu akasema, Azizi, nenda utapata dawa, dokta wangu namkubali. Lakini kufika chini nikaambiwaje, umeenda kunishtaki kule, kesi ya nyani unampelekea ngedere. Sasa na kukumbwa kwenda kunishtaki kule 14 na picha ikabandikwa pale kama nimekufa. Lakini dokta wangu mkuu alinisaidia kwa kweli, sema sikurudi tena, nikaona itakuwa kama competition vile na madokta, kwa sababu kuna watu wengine wakubwa wakubwa walini si wakasema bwana, acha mlete ndugu yako. Nikamleta mdogo wangu kwa sababu mimi mkubwa, mzaliwa 73 na madawa ya kulevya nimeanza 87. Miaka 3 tu ndio imenisaidia mimi methadone. Yaani methadone acheni. Yaani huyu Jakaya Kikwete ningekuwa na ruhusa kumfikia ningempa shukrani zake na Mungu aendelee kumsaidia na mama. Dokta yetu mkuu pale. Sema tunaomba jamani, wakubwa zetu mliokuja kutusaidia, tuangalie hizo makosa haya madogo madogo. Watu kibao wamerudi mtaani huko, wanarudia madawa kulevya. Kama ulivyopigiwa hesabu 900 siku tulikuwa kama 1000. Sasa hivi wengi wamerudi. Lakini zamani tulikuwa tunakunywa dawa vizuri hapa, alikuwa daktari wetu Buguyu.
Lakini haya anayosema tena utasikia baadaye nafukuzwa.
Shughulike nayo. La kwanza, rai yetu, rai ya kamati, la kwanza tunaomba ujio wetu hapa usiwe sababu ya adhabu za watu waliotuwezesha kujua nini kinaendelea. Hilo la kwanza. Na hilo sio tu tunaomba, tunaomba na kuagiza, kwa sababu tutafuatilia. Yaani ujio wetu usiwe sababu ya yeyote aliyezungumza kuadhibiwa kwa sababu alizungumza. Hilo tunaomba na kuagiza. La pili, Mheshimiwa Naibu Meya, yako ambayo yako nje ya uwezo wa halmashauri, lakini yako ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri. Sheria yetu ya 10% ya own source inasema 2% watu wenye ulemavu, 4 wakina mama, 4 vijana. Ukiwatazama hapa, sijui kama kuna walemavu, kuna miaka chini ya miaka 30, ainue mkono. Umri wa chini ya miaka 30. Wapo, sio wengi lakini wapo. Hao wana qualify kwenye ile 4% ya vijana. Hiyo haihitaji kamati ya bunge kuja wala nani kuja, iko ndani ya uwezo. Na kila mwezi halmashauri inapokusanya mapato ya ndani, kila mwezi inawajibika kwa sheria, sio kwa ridhaa ya mtu, kwa sheria kutenga hiyo 4% ya vijana. Tunaomba huu mwezi unaokuja huu mkae, leta mtu wa maendeleo ya jamii, chagua vijana hapa wa chini ya miaka 30, waelekeze cha kufanya, kifanyike kitu cha ndani ya halmashauri. Tafuta milioni 3, 4, ngapi, kitu kianze, ili sisi tushughulike na wale wanaozidi miaka 30, na sisi tunajua tutashughulika nao. Lakini wakati sisi unatupa hiyo kazi kubwa, lazima ile unayoiweza wewe uifanye. La tatu, adhabu. Na washukuru wajumbe wabunge wote, tumeona ambapo waliinuka kwenye hilo. Narudia, hatuko hapa kuwafundisha nyinyi mfanye makosa ili tuwatetee msiadhibiwe, hatumaanishi hivyo, si ndio? Hiyo si mnatuelewa? Lakini tunachosema lazima tutafute suluhisho ambalo ni suluhisho kweli. Hatuwezi kupata suluhisho ambalo ni linaleta tatizo la pili. Ametoa mfano pale Mheshimiwa Mwigulu na mimi nikaongeza kwamba mtu darasani, mtoto wa darasa la pili, mtihani unasema 2 kujumlisha 2, yeye akasema 10. Sasa unasema huyu adhabu yake asije kwenye darasa la hesabu kwa mwaka miezi 6. Sasa ndio ataandika 12 badala hata ya 10. Kwa lazima ndio mwalimu. Mwalimu anataka kusema, karibu mama Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asanteni sana vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema vizuri kuhusu 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake na 2% kwa ajili ya watu maalum.
Huko nyuma kuna minong'ono sana.
Sasa upande wa vijana, vijana wana mipaka kuanzia mwaka fulani hadi 35. Lakini wanawake hawa hawana mipaka.
Hawana mipaka. Mipaka. Yes.
Kwa hiyo inawezekana huku kwa vijana wasipate, lakini kuna kundi lile la wanawake, ni lazima hawa wanawake waangaliwe na wapewe hiyo asilimia 4 la kwanza.
Yes, umetukumbusha. Asante mama. Yeah.
Lakini la pili, changamoto nyingine iliyojitokeza kwa vijana hawa ambao wanatumia methadone, wanapokaa huku wanapigwa hizo picha, nalo hili liangaliwe kwa macho mapana. La pili. Lakini jingine la mwisho, pamoja na nyinyi vijana muonyeshe katika jamii kwamba mumebadilika ili muweze kukubalika na hiyo jamii inayowazunguka. Usitoke hapa tena unarudi kule nyumbani, kama ulikuwa unakwapua shilingi 20,000 unarudia tena kukwapua, na ndio maana kule mtaani hawakukubali. Ni lazima muonyeshe kwamba sisi tumeacha, hatuko tena kwenye hili kundi. Hilo ni muhimu sana katika maisha.
Hello. Salma akatukumbusha jambo moja ambalo nilikuwa sikulisema, sikuliona vizuri. Ni kweli ile 4% ya kina mama yenyewe haina mpaka wa umri. Sawa? Kwa hiyo halmashauri. Kwa hiyo ni vijana chini ya miaka 35 na wanawake.
Au utekelezaji uanze mara moja. Tunakaa vikao kila mwezi ili sisi tushughulike na lile kundi lingine ambalo sheria ya ile 10% inalizuia. Sawa?
Sawa kabisa.
Na hiyo tutakuja kufuatilia. La mwisho ni kuwashukuru. Tumesikia mambo ambayo kwa kweli tusingekuja tusingeyasikia, sababu tunapokutana nao huko bungeni yako wanayosema, yako ambayo wasemi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmetusaidia, tumefahamu yale ambayo tusingefahamu bila kuja hapa, na tunawaahidi tutachukua hatua. Hatua nyingine zitaanza hapa hapa kwa tunaowaacha hapa, wachukue hatua, mambo yaanze kurekebika. Hatua nyingine ni za kibunge, ili tuone tunarekebisha yaliyotokea hapa, kuna uwezekano yanatokea kwingine. Nawashukuru sana, nawatakia kazi njema, nawatakia siku njema, na tutakuja kuhakikisha kwamba tuliyosema yanafanyika na ili matokeo ya mengine tunayofanyia kazi muyaone. Asanteni sana.